Lakini jambo lingine nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Halima Dendego. Kwa kweli Mheshimiwa Halima Dendego, yeye tulishauriana, tukazungumza, tukakubaliana pia. Baada ya kushauriana bungeni na Mheshimiwa mbunge, nikaenda nikashauriana pia na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Yeye akasema njoo Singida, mimi nitakupokea. Hakika tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na kwa kweli tumpigie makofi mengi kwa sababu ameituliza Singida na Singida imetulia. Mama huyu hakika wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sasa kumnyonga tusimnyonge, ile haki yake tumpe. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Halima Dendego. Ndugu zangu, mimi ni wasihi tu kwamba mikoa yote tutafanya programu hii, lakini kwa bahati tumeanza Morogoro, leo tuko Singida na mikoa mingine pia tutakwenda. Niwahakikisheni kwamba ninapenda kuwataarifu kuwa utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria imekuwa na mafanikio makubwa, hivyo ni muhimu kuwa na maendelezo wa utoaji wa huduma hii, na sisi tutaendelea kutoa huduma hizi kisheria, ambapo jumla ya wananchi milioni 3 tangu tuanze, 3,734,157, wakiwemo wanaume 1,807,440 na wanawake 1,926,717 walipatiwa elimu ya masuala ya kisheria, haki za binadamu na utawala bora, kuhakikisha kwamba wanapata haki zao za msingi. Na haya ndio maelekezo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wana Singida, tunawashukuru pia kwa kujitokeza kwa wingi kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakika mmefanya kazi kubwa na yeye ataendelea kufanya kazi kubwa. Na niwaambieni, katika mkoa huu kuna jengo kubwa la mashtaka linajengwa hapa, zaidi ya bilioni 2 kaleta hapa kwenye mkoa huu, na jengo hili la msimamizi wake ni yule pale mkurugenzi wa mashtaka Mwakitalu. Hakuna haja ya kuhangaika. Kwa hiyo watu wote watakao wanapata fursa ya kusikilizwa na kwenda kufungua mashtaka na mashauri chini ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka yuko hapa na jengo liko hapa, zaidi ya bilioni 2 Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta hapa. Hakika pigeni makofi mengi sana Daktari Samia. Lakini katika kutimiza haki kwa wananchi pia ameweka utaratibu wa ujenzi wa mahakama mbalimbali, mahakama za mwanzo, mahakama ya wilaya na majengo mbalimbali kwenye taasisi hiyo. Hakika ili Watanzania waweze kupata fursa ya kupata haki zao katika majengo yaliyo bora na ya kisasa kabisa. Ndugu zangu, huduma ya msaada wa kisheria imekuwa endelevu na niwahakikishieni halmashauri zote kama nilivyosema hapo mwanzo tutakwenda kutoa huduma hii. Serikali imeendelea kuhakikisha kuwa inaimarisha huduma za ushauri wa kisheria na kuwasihi wananchi kwamba waweze kujitokeza kwa wingi na kuleta changamoto hizo ili tuweze kuzitatua. Tunao wataalamu pale, tunao ofisi ya wakili mkuu wa serikali, tunao banda la Wizara ya Katiba na Sheria, tunao ofisi ya mashtaka, wakili wa serikali, lakini pamoja na RITA pale. Na tumesema hapa kwamba tumeshatoa tangu tumezindua programu hii ya kutoa vyeti kwa masaa 48 baada ya kukamilisha usajili, zaidi ya asilimia 91 tumefanikiwa. Hakika wenzetu wa RITA wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunatoa vyeti vya kuzaliwa, na hakika ukipata cheti cha kuzaliwa unakwenda unapata kwenye upande wenzetu wa NIDA na huduma zingine zinaendelea.